Hali gani mtazamaji wa Clouds TV, kama ilivyo ada tunakutana pamoja katika zile dakika zetu 30 zilizosheheni habari, uchambuzi, lakini pia kuweza kupata mambo kadha wa kadha kutoka katika viwanja mbalimbali vya michezo, ikiwa hii leo baadhi ya michezo ikiwa inaendeshwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini jana tunakumbuka pia kulikuwa na michezo mbalimbali imeweza kupigwa katika viwanja mbalimbali barani Ulaya, ambapo tutakuwa na kocha mchezaji hii leo atatujuza pia kile ambacho kimeweza kutokea. Kana kwamba itoshi, tunakuwa na Chef Woma pia kila wakati kukufanya tu basi uweze kufurahi, kucheka na kuongeza siku za kuishi. Langu jina ni Sofia Kesi, kwa niaba ya timu nzima anasema karibu sana, tuwe pamoja. Na basi msimu wa Tigo Fiesta kama unavyojua ni ule msimu pendwa kabisa wa burudani ya Tigo Fiesta umetuama mkoani Kagera weekend hii katika mji wa Muleba. Lakini je, unajua kwamba licha umaarufu wa mkoa huo kuwa maarufu sana kwa kilimo cha ndizi na uvunaji wa senene, stendi kuu ya mkoa huo haiendani kabisa na hadhi ya mkoa wenyewe. Msimu wa Tigo Fiesta umepitia kwa afisa mhamasishaji wake Kicheko Mtata. Umefika katika stendi hiyo, lakini pia umezungumza na mkuu wa mkoa Brigadier General Marco Gaguti kutaka kujua kulikoni stendi ya mkoa huo imekuwa hivyo. Hii ni Kubwa Amazing kutoka hapa Clouds TV, na kutoka huko Kagera tunasema Tigo Fiesta 2019.
Size yako.
Levels, baby.
E bwana, dada Sofi, Kubwa Amazing, kubwa lile lenyewe amazing kutoka Bukoba, moja kati ya mkoa maarufu na mkoa ambao umetoa vitu vingi na ni moja kati ya sehemu kubwa ambayo imetoa maprofesa. Unapozungumza Bukoba, unazungumza mkoa wenye watu wengi wanaojivunia vitu vingi, hususan kama ndizi. Lakini cha kushangaza na cha ajabu katika mkoa huu stendi yake hairidhishi. Yaani mkoa jinsi ulivyokuwa mkubwa, na ukiangalia stendi ya Bukoba, stendi ya Bukoba hapa ninaposimama, unaponiangalia Sofia na Watanzania, ni hatua chache umemaliza. Angalia mandhari ya stendi hii ilivyo, yaani ni stendi ya kawaida sana. Lakini mwisho wa siku inabidi tufahamu ya kwamba kile ambacho kiko hapa watu wanakiona. Je, hadhi ya hii stendi inaendana na mkoa? Kwa sababu unasikia kuna maprofesa wanaotoka mkoa huu peke yake wanazidi 40, watu maarufu, watu wenye fedha na heshima wanatokea katika mkoa huu. Lakini sio mbaya, lakini ngoja nipige story na mwenyeji hapa kuhusiana na hili. Bwana, mambo vipi? Wewe unavyoifahamu Bukoba na unavyojua Bukoba inastahili kuwa na stendi kama hii?
Navyoijua Bukoba, jinsi tunavyojipendaga sisi kama Bukoba, hatuwezi tukawa na stendi inayofanana hivi,
Naam. Kwa sababu gani?
kwa sababu stendi ukiangalia ushuru wenyewe wanatosha ushuru mkubwa sana. Katika magari yanayoenda mkoani ni shilingi 10,000 10,000. Ukiangalia hizi za vijiji vya kati shilingi 1,000 1,000. Lakini ukiangalia stendi hii baada ya kutuletea angalau hata udongo mzuri kama changarawe, aise, unaona wanabomoa manyumba, wanaweka tu gari ikipita homu ikatereza jiwe linakupiga. Unaona aise, mimi ninavyoona hapa waangalie sana ili wasiweze kutusaidia sisi kama mkoa wetu wa Kagera na ninavyojipendaga.
Vyoo, utaratibu ukoje? Mazingira yakoje?
Mazingira ukiangalia mazingira yetu ya hapa Samawi inajitahidi sana kwa sababu ukiangalia hata huku nyuma ya choo na nini kuna mazingira mazuri. Unaona. Kimsingi mazingira yetu ni mazuri, lakini kuna mazingira ambayo ni mabaya kama stendi yetu hii. Unaona, ukiangalia sana tena ukivuka kaenda sokoni na penyewe pabaya. Unaona, mvua ikinyesha ndio uwezo ukaelewa, yani mpaka uvae buti. Say sometime naona tauni yetu sio haijakaa vizuri.
Haijakaa sawa.
Naomba viongozi wajitahidi sana tuangalia.
Moja kati ya vitu ambavyo utaenda kuviona, utaangalia chini kwamba haya ni mawe yamechukuliwa, yamepangwa, kifusi kimewekwa. Ina maana I wish kwamba tungewekewa hata tiles zile ya vile vimawe au sehemu nzuri. Wewe unaonaje?
Ndio maana nimesema hivi, kuna udongo ambao unaitwa changarawe.
Ndio.
Udongo huo unapatikana sehemu mbalimbali. Changarawe, yani ukishaiweka humu unaona, ukaweka na wakasambaza vizuri. Kuna kipindi cha nyuma kidogo walikuwa wanatuwekea changarau, unaona. Changarau Yakija watu wakasambaza vizuri sehemu ambayo yana mashimo ya maji, kweli ulikuwa unaona kwamba ni stendi kweli imekaa vizuri. Lakini ukija kuangalia hii miezi tunayoenda nayo au miaka tunayosogea nayo, kwa kweli unaona sometime pengine sio. Ukiangalia hili jiwe hili likikanyagwa na gari hapa, I say hata gari inaweza kupasuka choo hapa.
Okay. Bwana, ni moja kati ya watu ambao umewasikia. Bwana, mambo vipi?
Salama basi.
Wewe unaridhika na hii stendi?
Hamna.
Kitu gani ambacho unaona kwako hakijakaa sawa?
Ukiangalia kwanza stendi yenyewe na ukilinganisha na mkoa ulivyo, na hii ndio stendi kuu ya mkoa, inakuwa ileti mandhari hata kidogo. Alafu isitoshe ukiangalia na ushuru unaotozwa pale, na ukiangalia ukihesabu tu idadi ya magari kwa mwezi, ni hela ambayo inaweza ikatengeneza stendi ikatengemaa vizuri hata kama sio lami. Kwa hiyo kiujumla tulikuwa tunaomba ili serikali iliangalie kwa kina, kwa sababu kila siku tunapigwa danadana kwamba stendi mpya inatengenezwa Kyakailabwa. Sasa hivi
Stendi mpya inatengenezwa kila siku.
stendi mpya inatengenezwa kule Kyakailabwa, lakini kila siku inakuwa kama siasa fulani hivi, hatuoni kinachoendelea, kusema kwamba labda tuvumilie kipindi fulani, baada ya muda fulani tunaweza kuhama tukaenda kwenye stendi nzuri ambayo ina mandhari ya mkoa.
Okay. Bwana, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Juvenal Mchele.
Bwana, umeona gari zinavyopita, yani ni ndinya ndinya. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo wao wanasema hakijakaa sawa, stendi iko sawa. Baba, habari yako?
Nzuri kaka yangu.
Bwana, wewe unaonaje utaratibu uliokuwepo hapa na stendi ilivyo?
Sisi tunasema hii ni zizi la ng'ombe. Hii haijawahi kuonekana hii. Hii si serikali ya hii si serikali Magufuli anavyotaka. Kwa kweli hii tunaibika na wageni wanayetoka nje.
Ndio. Kweli.
Kwa kweli tunalipa hela kila siku, tunajiuliza hii stendi imekuwa kashai, imekuwa mwalo huu kusogeza maji ndivyo ilivyo. Sasa tunaona maajabu, na bahati nzuri hata mje mimi nitaka kuirusha hii mimi. Kwa sababu ni aibu hii. Si serikali inavyowaambia watu. Tunataka tuangalie tuwafuatilie. Kwa nini unachukua kifusi magofa ya manyumba ndio unamwagia stendi? Huu ni ungwana huu. Wamewapa madaraka tufanyia hivi. Kweli inasikitisha hii. Wageni wanayetoka nje wanatuuliza hii stendi au stendi ya mtu binafsi? Kwa kweli hii ni aibu. Hata mkurugenzi mwenyewe mimi niko tayari kumwambia kwa kweli ni aibu hii.
Baada ya kuweza kusikia maoni ya watu, nini ambacho wamezungumza, umeona kero jinsi gani wanazungumza kutoka moyoni. Mimi sio mtu wa majibu, tulipata nafasi ya haya kuyazungumza mkuu wa mkoa mwenye mkoa wake, yeye ana lipi la kuzungumza kuhusiana na hili swala ambalo vijana na watu wote wanalizungumza kutoka hapa stendi
Hili jambo lipo, sio la muda mfupi, kwa jambo la muda mrefu, limekuwepo muda mrefu. Kwa kuna project siku za nyuma huko miaka kadhaa iliyopita, na mpaka fedha ilishawahi kutolewa lakini hazikutenda kazi. Sasa siwezi kuongelea historia, lakini tunataka tuende mbele. Sasa hivi tunachoweza kufahamu cha kwanza, kuna eneo limetengwa kwa ajili ya huduma hiyo mpya au stendi, eneo la stendi mpya, na hatua iliyofikiwa sasa ni kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi. Kwanza kumekuwa na miradi inayodhaminiwa na serikali yenyewe, miradi ya kimkakati. Mwaka huu tulipata mmoja wa maana ya maegesho ya magari pale Nyakanazi. Kwa hiyo ni matumaini yetu miaka inavyozidi kwenda mwaka mwingine tukapata mradi mwingine, lakini pia hii haiondoi njia nyingine za kutafuta funding, kwa sababu tumesema tuko na wiki ya Kagera, moja wapo maeneo ambayo tunayauza ni pamoja na project kama hizo. Tuko tayari kuingia partnership na wadau wengine, wanaweza waka finance mifuko, mfano mifuko ya jamii, basi tukawa tunatafuta win-win situation. Kwa hiyo tuko katika changamoto au njia mbalimbali za kutafuta funding kwa ajili ya kufanya maboresho ya mradi mkubwa wa maegesho magari au stendi kwa muktadha.
Kubwa Amazing hii hapa kutoka stendi ya Bukoba, wananiita Kicheko aka Rais wa Uswazi. Jumamosi ndio ile siku ambayo Watanzania wote waishio hapa Bukoba wanakutana sehemu moja tu ya burudani Simbi hili kwa ajili ya kuangalia Tigo Fiesta 2019, size yako yenye levels baby, kwa mtonyo wa shilingi 7,000 kama utanunua pale getini, 5,000 kama utanunua Tigo Pesa. Kicheko nazungumza kutoka Bukoba.
Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Haya.
Basi ndivyo ambavyo umeweza kumsikia kwa undani na kwa uzuri kabisa Kicheko Mtata kutoka pale Bukoba akiwa anazungumzia Tigo Fiesta 2019. Uweze tu kujipanga jinsi gani ya kuweza kusogea sogea kule siku inapofika, ili naweza basi usipitwe na burudani hii ambayo tunajua kabisa au tunaamini kabisa kwamba ni levels, lakini kwa wakazi wa Kagera ni size yao kabisa. Kutoka hapo basi tunahitimisha Kubwa Amazing kwa leo, tunaelekea kuangazia jicho la habari. Na basi wakati tunaelekea kwenda kuangazia jicho la habari kwa siku ya leo, nikukumbushe tu kwamba kesho yetu na vizazi vyetu inategemea sana utayari wetu sisi vijana wa leo kuleta mapinduzi ya fikra na mageuzi kiuchumi. Wajibu wetu huu unatuangukia sisi na hakuna mbadala yetu. Hilo unapaswa kulijua wewe. Mtaji wetu ni nguvu yetu, wakati pia huko upande wetu, na sasa tunayo dira yetu sisi. Hodi wana Kagera, mahali ilipozaliwa dira ya vijana, tukutane ukumbi wa kanisa la ELCT kuyatafuta majibu yetu. Dira ya fursa itaongozwa na mkurugenzi wa fursa ndugu Suma Mwaitenda na chagizo la mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Marco Gaguti, huku Sebastian Maganga, Dr. Derrick Nyasweba na ndugu Bakari Mketo watazungumzia namna ya kuleta solution ama ufumbuzi wa fursa. Imeletwa kwenu na Usichukulie Poa, Nyumba ni Choo pamoja na Brela. Wote mnakaribishwa, leta solution, tutatatua matatizo yetu. Ni kwenye Fursa 2019 kule Kagera. Katika jicho la habari leo bwana, tuanze na taarifa hii ambayo inasema katika hali isiyokuwa ya kawaida, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amewacharaza viboko wanafunzi zaidi ya 13 wa shule ya sekondari ya Kiwanja iliyopo wilayani Chunya baada ya kubaini wanamiliki simu wakiwa shuleni na kuwadai na kuwakaidi wanafunzi hao. Isaac Kyando ameandaa taarifa inayosomwa hapa na Godfrey Kusolwa.
Wengine husema viboko hufunza. Ili kupigia mstari usemi huo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila anaamua kuwacharaza viboko wanafunzi wa shule ya sekondari Kiwanja.
Sogea huko.
Uamuzi huo wa mkuu wa mkoa umetokana na taarifa ya mkuu wa wilaya ya Chunya Meli Priska Mahundi juu ya tukio la moto lililotokea shuleni hapo linalodaiwa kusababishwa na baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo. Pia msako ulipofanyika, baadhi yao walikutwa na miliki simu za mkononi.
Baada ya lile tukio hawakufurahi, na tunafahamu hawa watoto wetu wa kizazi hiki wanapenda kushindana na wazazi. Kwa hiyo ilipofika saa 1:30 kuelekea saa 2 hivi usiku wa Jumatatu, ndo hilo tukio la moto likatokea hapa. Kamati ya usalama tuliweza kufika kwa wakati kadiri ya taarifa ilivyotufikia, lakini tulikuta moto ni mkubwa sana.
Hao wataarifiwa wazazi wao. Undeni kikao cha bodi ya shule, waje wajadili, wapitishe kinachokizungumza. Na utaratibu mwingine, nyinyi vijana wa form 6 na form 5 na form 4 na form 3 wote kutoka sasa watakao kamatwa, yani hata kama hujafanya, ukitajwa tu, hamisheni kutoka hapa, polisi hii hapa, pelekeni Rwanda moja kwa moja tukawahifadhi kwenye gereza kubwa tunaposubiri masuala mengine ya kiuchunguzi.
Mkuu wa shule hiyo Heri Myanda akaelezea chanzo cha tukio hilo lililosababisha wanafunzi hao kuchukua hatua za kuchoma moto.
Ni kwamba siku ya Jumatatu vijana wetu wachache walifanya tukio ambalo sio nzuri la kuunguza mabweni ambayo yana uwezo kuchukua wanafunzi 150. Na kimsingi kilichopelekea huko ni kwamba tulifanya ukaguzi wa kawaida tu wa vifaa ambavyo sio halali kuwa navyo shuleni zikiwemo simu. Sasa baada ya kukamata hivyo vifaa, ingawa hatukumuita mwanafunzi yeyote hata kumuuliza swali lolote, lakini tulishangaa saa 2 vijana hao wamefanya hilo tukio. Tunashukuru tu uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa, jinsi walivyojitoa pamoja na wadau mbalimbali ili angalau kurudisha hiyo hali ya wanafunzi hadi hapo ambapo wamefikia.
Baada ya kutoa adhabu hiyo, Chalamila akatoa agizo kwa jeshi la polisi mkoani humo.
Wale vijana waliokamatwa kule, nataka nione wamefikishwa mahakamani haraka na wamefungwa kuanzia miaka mingi, na wazazi wao waking'aa hapa.
Anayetaka kuja kumwekea mtoto huyo dhamana ni kukamata mzazi naye ndani, mzazi na mtoto wote ndani.
Na baada ya kupata taarifa hiyo kutoka Mbeya, sasa tuiangazie taarifa inayosema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajia kufanya ziara mkoani Songwe kuanzia tarehe 4 mpaka 5 Oktoba mwaka huu, ikiwa ni ziara ya kwanza tangu achaguliwe kuwa madarakani, huku wananchi wengi wa mkoa wa Songwe wakiwa na shauku ya kumpokea. Kutoka mkoani Songwe, Aika Sanga ameangazia maandalizi hayo.
Mtazamaji, nyuma yangu ni jengo la huduma ya pamoja mpakani Tunduma na Konde, jengo ambalo linatarajiwa kuzinduliwa tarehe 5 Oktoba mwaka huu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa na Rais wa Zambia Edgar Lungu. Lengo la kufika hapa ni kuweza kuona namna maandalizi yalivyoendelea, lakini pia kuweza kuzungumza na wahusika ambao watatuambia mradi huu umegharimu kiasi gani, lakini pia ni huduma gani ambazo zinatolewa na nini sasa ambacho wanadhani kina utofauti kati ya huduma za awali ambazo zilikuwa zikitolewa na kwa sasa ambapo ni OSBP.
OSBP kama moja ya nguzo kwenye ufanisi wa biashara kwenye nchi za SADC ina makusudi makubwa mawili ama matatu. La kwanza kabisa ni kurahisisha uwezekano wa kuwa na taarifa, upatikanaji wa taarifa za kibiashara kwa pande zote mbili. Hiyo moja, lakini mbili ni kujaribu kuibua au kuhamasisha biashara ya ndani kwenye nchi husika. Lakini jambo la tatu na la muhimu sana ni kuchangia kwenye maendeleo ya uchumi, kuharakisha uchumi kwenye kila nchi.
Bado nipo Tunduma na bado naongea na wakazi wa mji huu wakiwa na shauku ya kuonana na Mheshimiwa Rais ambaye atafanya ziara tarehe 4 mpaka tarehe 5. Pengine unaitwa nani?
Naitwa Mzee Majogo.
Ujio wa Mheshimiwa Rais mkoani Songwe ni kwa mara ya kwanza. Una lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais?
Kwanza ninayo furaha sana, tena furaha kubwa sana iliyoje, kwa sababu tulikuwa tunamsubiri kwa kipindi kirefu mno. Ikiwa kama mimi ni agent wa hapa Tunduma, ninafurahi sana kwa sababu anakuja kufungua one border post. Hii anapoifungua hii one border post, kuna mengi sana yataboresheka, yatakuwa mazuri zaidi kulingana na hiki ninachokiona kwa sasa hivi, utaratibu unavyoandaliwa na mambo yanavyokwenda vizuri huko ndani, yani mambo yote ni mazuri. Tunamkaribisha, karibu sana mheshimiwa.
Mimi binafsi nimefurahia na ujio wake wa rais, maana ni miaka ni toka ateuliwa hajawahi kufika. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana, naomba Tanzania tupokee kwa amani na utulivu.
Na hapa nimekutana na raia wa Zambia ambaye pia anataka kutoa maoni yake na namna gani ambavyo yupo tayari kumpokea rais wa Zambia ambaye atakuja tarehe 5 hapa, atakuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
We want to appreciate it's very cross border, very open, very peace. Tanzania Nakonde is very, Tunduma Nakonde is very nice place. You don't brain. I want to talk about our place to MP, MP of Nakonde. The road is bad, it's dust, there's no good road, but there's an industry here. There's a lot of money from Tanzania up to Nakonde, but there's no good road up to Nchisari.
Kwa kweli kila Mtanzania mwenye akili timamu na mwenye macho ana kila sababu ya kumpongeza rais kwa sababu amefanya vitu vikubwa vya ajabu ndani ya miaka mitatu, kitu ambacho hakijawahi kutokea toka Tanzania imeanzishwa.
Mtazamaji, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha kupokea maoni ya viongozi lakini pia na wananchi ambao kwa asilimia kubwa wamejipanga vizuri kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais ambaye ataanza ziara mkoani Songwe tarehe 4 mpaka tarehe 5.
Naam, shukrani sana Aika Sanga kutoka huko Songwe. Wananchi wa kijiji cha Mwongozo kata ya Mwenge wilayani Shinyanga wamelazimika kuchangia zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 10 ili kuondokana na changamoto ya usafiri waliokuwa wakikumbana nayo. Taarifa ya Kasisi Costa kutoka Shinyanga inasomwa hapa na Mahija Zayumba.
Kero hiyo ya barabara imekuwa kikwazo zaidi kwa akina mama wajawazito wakati wa kwenda hospitali, hali ambayo imekuwa ikisababisha baadhi yao kujifungulia njiani. Wakizungumzia hali hiyo wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa barabara hiyo ambayo mpaka sasa imefikia kilomita 6, baadhi ya wananchi akiwemo Devota Charles na Agnes Pandamali wamesema barabara hiyo ikikamilika wataondokana na adha hiyo.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana, hasa kina mama wakati wa kujifungua, kwenda kliniki au tunapokuwa na shida ya kuugua. Unalazimika kuchukua bodaboda wa pikipiki kwa bei kali sana. Lakini kwa sasa hivi na matumaini itakuwa ni vyepesi zaidi kwa ajili ya matibabu, kujifungua na shughuli nyinginezo, hasa na kwa wanafunzi wetu wanapokuwa wanaenda shule.
Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata wakati tukiwa hatuna barabara, yani wamama wajawazito tunateseka sana, Yani ni shida, yani usafiri ni shida, yani hata kwenye wakati wa kiangazi, wa masika, yani kwa kweli ni usumbufu mkubwa sana.
Akisoma taarifa ya kijiji hicho, afisa maendeleo ya jamii Kidawide Gadawida amebainisha changamoto zilizokuwa zinawakabili wananchi hao, huku diwani wa kata hiyo Edward Maganga akieleza wananchi walivyojipanga kutekeleza ujenzi.
Kijiji hiki yenye fursa lukuki hakina barabara ya uhakika ya kutoka na kuingia ndani ya kijiji. Hivyo wananchi na viongozi wao wakalazimika kuridhia kwa sauti moja kutoa pesa zao jumla ya Tanzania shilingi 3,412,000 ili kununua mafuta, kulipa posho na kusafirishia mashine na kusawazisha barabara ya Kakola kuja Mwongozo.
Barabara hii kama alivyosema msoma taarifa, tulitegemea itumike 3,412,000, lakini kutokana na shida zilizojitokeza za hapa na pale ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, imelazimika 4,600,000. Kwa hiyo kukawa na ongezeko, ila wana mwongozo waliridhia, wakaona kwamba hatuwezi kukomea njiani kwa sababu hii hali inatusumbua mno.
Frank Charles ni kaimu meneja wa TARURA halmashauri ya Shinyanga. Anabainisha kuwa barabara hiyo haikuwa katika mtandao wa TARURA, huku mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jacinta Mboneko akiunga mkono jitihada za ujenzi wa barabara hiyo.
Lakini barabara haikuwemo kwa mtandao wa TARURA. Baada ya diwani na viongozi wa vijiji kuja kuiomba kuingiza kwa mtandao wa barabara, kuingiza kwa mtandao wa TARURA, tukaja ndio tukapima. Baada ya kupima na wenyewe pia wakapata nguvu ya kuchanga hela. Tutazidi kufuatilia makao makuu ili waruhusu hii barabara iingie kwa mtandao.
Na Mheshimiwa Diwani, wananchi wenyewe walisema tuko tayari kuchangia nguvu kazi ili sisi tupate barabara kwa kuwa tunataabika sana. Sasa kwa kuwa TARURA wako hapa, mtuhakikishie kwamba pale mtatuletea caravats. Maanake kinachohitajika pale ni caravats kwa ajili ya maji yaweze kupita ili hii nguvu iliyotumika ya wananchi isipotee bure.
Naam, na sasa tuweze kuiangazia taarifa nyingine ambapo wavuvi katika kijiji cha Pongwe halmashauri ya wilaya ya Kibiti mkoani Pwani kwa mara ya kwanza wamefanikiwa kuvua zaidi ya kilo 1000 za samaki aina ya pweza, ikiwa ni baada ya kupatiwa elimu ya uhifadhi miamba kutoka shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira WWF. Juma Muhammad na taarifa zaidi.
Mtazamaji wa Clouds TV, hapa nilipo nipo katika bahari ya Hindi, lakini pia katika kijiji cha Pombwe halmashauri ya wilaya ya Kibiti mkoani Pwani, na ni maalum kabisa kwa ajili ya kuangalia rasilimali za bahari. Ikumbuke kwamba ndani ya bahari kuna rasilimali nyingi, samaki, lakini katika samaki hao kuna aina mbalimbali ya samaki, lakini leo hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kuangazia samaki aina ya pweza. Pweza kuna namna ambavyo huwa anavuliwa, anapatikana katika miamba chini kabisa ya bahari. Sasa hapa nina mtendaji wa kata, yeye atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia atanifahamisha kwamba nini ambacho kinafanyika hapa leo chini ya usimamizi wa shirika la kimataifa la usimamizi wa mazingira WWF. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Rashid Emedi Sobo, mtendaji wa kata ya Kiongoroni katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Leo tuna zoezi la uzinduzi wa uvuvi wa samaki na aina ya pweza. Eneo ambalo lilihifadhiwa ni mwamba unaoitwa Mwamba Kilumbi, ambao leo wavuvi wote wamekutana kwa ajili ya zoezi la uvuvi. Ndio.
Aha, huu utaratibu huwa unafanyika mara kwa mara ama ni utaratibu ambao ndio umeanza?
Kwa sisi kwa kata hii na kijiji hiki ni mara nyingi tunafanya hivyo.
Na hapa nilipo nipo na mwanamama hapa ambaye yeye ni mmoja kati ya wajumbe wale wa BMU, wasimamizi wa rasilimali za bahari. Naweza kuzungumza naye pia. Mama ajitambulishe anaitwa nani, lakini pia nifahamishe nini hasa majukumu yenu.
Mariamu Yusufu Mpili ni mjumbe wa BMU. Yaani pweza mmoja anaweza akapata hata kilo 5 kwa pweza mmoja kwa kilo, kwa maana hiyo pweza kilo shilingi 5,000. Kwa maana hiyo kilo 5 hapo endapo pale umemuhifadhi na amekua kilo 5, maana yake 5 mara 5 inakuwa 25. Faida yake ni hiyo.
Kwa hiyo kilo moja ya pweza ni 5,000.
Kilo moja ya pweza ni 5,000. Sasa kwa maana hiyo pale ulipokuwa wewe unaweza ukamvua kwa nusu, sasa unamvua kilo 5.
Tulikuwa tunahusika na uvuvi, lakini kipato kidogo kilikuwa kinasumbua. Lakini kwa sasa hivi tunataka tuangalie jinsi gani ya kufungua mwamba, kuna kipato cha kadiri gani.
Tumefikia kiwango tumekubaliana kuhifadhi na kuvuna pweza ambao kipindi cha nyuma tulikuwa tunavuna wadogo wadogo, lakini sasa tumekubaliana tuvune tuwahifadhi ili tuvune waliokuwa wakubwa.
Lakini pia tuko na wafadhili wa miradi ya BMU ama usimamizi wa rasilimali za bahari ambao ni shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira WWF.
Zoezi lilofanyika leo ni ufunguzi wa mwamba darasa katika kijiji cha Pombwe. Zoezi limeenda vizuri, tumepata nusu tani karibu kilo 700 za pweza na tumepata kilo kama 52.5 hivi za kamba kocha.
Yes, kutokea hapa katika kijiji cha Pombwe, halmashauri ya wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds TV.
Asante sana Juma Mohamed kutoka hapo kwa ajili ya kutuletea taarifa hizo za Kamba Coach. Naamini basi wavuvi watakuwa saizi wanajidaidai kwa kupata faida zaidi.